Mimi kwa majina naitwa Mariam Saidi, ni mzaliwa wa mkoa wa Singida, wilaya Ilongero, kijiji cha Mwangaza. Katika familia yetu tuko watoto watatu na mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto watatu. Mimi nimesoma shule ya Mwakabiji. Elimu yangu mimi nimesoma kuanzia awali mpaka form 2. Niliacha kwa sababu yani ya kipato cha wazazi. Niliamua kuacha, nikajishughulisha kwanza na ukulima kwa sababu kijijini hamna shughuli za kujishughulisha tofauti na kilimo. Kutokana na mazingira ya vijijini, unajua tena mwanafunzi ukishaacha shule hauwezi kufanya yani zaidi ya kuchunga, labda kuuza mboga mtaani, kufuga, kulima, ndio kitu nilichokuwa nakifanya kwa wakati huo. Nilikaa nyumbani, nilikaa, lakini mwisho wa siku niliona nimtafute dada yangu. Baada ya kumtafuta dada yangu kuongea naye, akaniambia mdogo wangu, ngoja kwanza, kuna mambo nafuatilia, nikiwa free nitakutafuta tuongee, tujue tunafanyaje. Basi ikawa hivyo. Na huyo dada sio kwamba ni dada yangu mimi nimezaliwa naye, hapana. Ni mtoto wa mamangu mkubwa. Alikuwa anaishi Dar es Salaam. Basi nikaongea naye, nikabidi nimsubiri kwanza akiwa free anitafute. Nilikaa nikajishughulisha na shughuli ndogo ndogo, kulima na kufuga labda, pamoja na mambo madogo madogo, si unajua tena kijijini kazi nyingi nyingi. Basi nilikaa kwa muda. Nakumbuka siku hiyo akanitafuta. Aliponitafuta akaniambia, mdogo wangu, unaweza ukaja, maana ukishafika tu kazi haziwezi kukosekana. Na mimi nikamjibu basi haina shida, nitakuja. Na kweli nikakaa nikapanga siku, nikaaga nyumbani vizuri. Nikawa nimewashirikisha wazazi wangu kuhusu hiko kitu. Wakaniita, wakaniambia, mwanangu, huko unapoenda ni mjini, na unavyojua mabinti wa vijijini wakitokaga wakienda mjini ni rahisi sana kuharibikiwa. Kwa kuwa unaenda mikono salama na unaenda kwa mtu ambaye ana familia yake na tunamfahamu, kwa hilo hatuna shaka. Sisi tunakuombea tu kila la heri mwanangu, ujichunge, unapoenda ufanye kinachokupeleka. Tunachohitaji ni mafanikio. Unavyoona kama shule umeacha kwa ajili ya kipato, tumeshindwa kukusomesha, basi afadhali na wewe ukatafute maisha, ujue hata uwasaidie ndugu zako, wadogo zako, unavyowaona kama hivyo, wasije wakaacha shule kama jinsi ulivyoacha wewe. Basi kesho yake nikafunga safari nikaenda. Nilitoka kijijini kwetu mpaka Singida mjini, nikaenda nikalala kwa ndugu zangu pale. Kesho yake asubuhi nilisindikizwa mpaka stendi, nikapanda mabasi ya kuja Dar es Salaam. Nakumbuka nilifika mida kama ya saa 9 usiku. Na kweli dadangu alifanya juhudi zake zote, wakaja na shemeji kunipokea, nikaenda nikapumzika. Mimi dadangu anajihusisha na upambaji, labda kwenye masherehe, sindofu nini, yani ni zile vitu vyote vinavyohusika na upambaji, sherehe nini, maukumbini. Basi nikaenda. Nakumbuka siku hiyo dadangu alikuwa ametoka kwenye mizunguko yake, nimebaki nyumbani kwa kuwa sikuwa na, yani ni mgeni kwanza, nilikuwa sipajui. Nikawa nakaa nyumbani tu nasaidia kazi ndogo ndogo. Hiyo siku akaniambia, mdogo wangu, mimi najua hamna kinachokushinda. Ushakuja mjini na kuwa makini, tunaweza tukafanya kitu. Basi nikamsikiliza, tukaongea. Akaniambia, mimi nataka nikupeleke kwenye ufundi uanze kujifunza wewe kama ninavyojifunza. Yaani uanze kujifunza kupamba kama ujue kwa kama mimi dadako.
Na kweli nikamkubalia. Akaanza kunifanyia hizo prosesi zote za kufanyaje, za kuingia kwenye ufundi wa kupamba. Basi nikawa naenda katika huo kujifunza huko, nikirudi akiwa kazini kwake anaweza akaniambia mdogo wangu njoo. Naenda pale namsaidia saidia, kuna baadhi ya vitu nakuwa na vinakili, yani kujifunza yani. Basi sawa, ikawa hivyo. Nakumbuka kuna siku alikuwa na sherehe. Alipokuwa na sherehe na mimi nikawa nimeenda zangu kwenye ufundi wangu huko, nikatoka. Akaniambia mdogo wangu njoo. Nikaenda nyumbani nikajiandaa vizuri, nikaenda mpaka huko. Nilivyoenda huko, nakumbuka ilikuwa maeneo ya Sinza. Nikawa nimeenda kwenye hiyo sherehe, nikawa nimemsaidia baadhi ya vitu. Basi ikawa hivyo, yani kwa jinsi ya uzoefu nilivyokuwa naupata shuleni na nilivyokuwa na nikimwangalia jinsi anavyopamba, anavyonielekeza, kuna kitu tayari nikawa nimejifunza. Ilifika wakati akaniamini, na yeye alikuwa na tuseme kama wanafunzi wake alikuwa anawafundisha. Basi na mimi katika wale wanafunzi wake nikawa kama mkubwa yani, kuwaelekeza labda hapa tunafanya hivi, hapa tunapamba hivi, hapa tuna design kitu fulani. Basi ikawa hivyo. Hata kwenye hiyo sherehe nilivyoenda, yani nilikuwa naelewa kabisa jinsi ya upambaji. Nikawa niko busy na mambo yangu, akaja yani tuseme kama wale sasa mimi ninaowasimamia kuwaelekeza. Akaja akaniambia kuna mtu anakuita. Basi mi kwa akili yangu nikafikiria kwa kuwa ananiita na ameniona niko kazini, itakuwa anataka yani labda anataka labda ana shughuli yake, labda anataka labda anipe tenda kwenda kumpambia labda. Kumbuka sana hiyo siku akaniita huyo kijana. Baada ya kuniita, dada, samahani kwa kukusumbua na kuona uko busy. Nikamwambia hamna shida kakaangu, hapa niko kazini. Akaniambia basi sawa, na mimi na shughuli yangu, muda si mrefu unaweza ukanipa namba yako tukaja tukawasiliana. Nakumbuka yule kijana akaniambia mnapamba vizuri sana, yaani ukumbi umependeza sana, mnajua kudesign vizuri mno. Na nimeulizia, nimeambiwa wewe ndio kiongozi, yani unawasimamia wote kwa ajili ya upambaji. Mimi nilicheka na nikamuitikia ndio. Akaniomba namba, nikawa nimempa namba zangu. Nakumbuka siku hiyo, hiyo siku hakunitafuta wala kunitumia meseji mpaka nimetoka pale kazini. Kesho yake niko nyumbani. Akanitafuta. Alivyonitafuta yani akupindisha pindisha maneno, akanyoka moja kwa moja. Bwana, mimi nilichukua namba yako, sina sherehe yoyote wala sikutaka kukupa kazi yoyote. Kiukweli mimi nimekupenda. Nakumbuka alivyoniambia hivyo, mimi nikacheka. Akaanza kuniambia kwanza wewe ni binti mzuri sana, binti mweupe, una mvuto. Yaani kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Mimi nilichukulia masiara nikamwambia kawaida mbona. Na ukweli mimi ni binti mzuri, mweupe, najikubali kwa kweli. Na hata kipindi niko shule nilikuwa nasumbuliwa sana. Kijijini sana nilikuwa nasumbuliwa sana. Kiukweli mimi ni mzuri. Basi nakumbuka akaniambia, mbona wewe ni mzuri sana? Wewe ni Mwarabu? Nikamwambia hapana, mimi sio Mwarabu, mimi ni mtu wa Singida. Akacheka akaniambia hapana, watu wa Singida wako hivyo. Yaani wewe ni mzuri, ni mzuri sana. Nakumbuka huyo kijana akaniambia, hapana, wewe labda uniambie mamako labda ni Mnyaturu, babako labda ni Mwarabu, hapo nitakuelewa. Lakini tu kusema wewe ni Mnyaturu kabisa yule original, hapana, wewe ni mzuri sana. Yaani kwa weupe ulionao ni mzuri sana. Na nashangaa mpaka sasa hivi hauna mtu yoyote anakufuatilia. Nikamjibu hapana. Nafikiri wanawake wenzangu mnajua jinsi wanaume akiwa anatafuta mahusiano jinsi wanavyokuaga wasumbufu, wanakupigia kila mara.
Anakuchatisha kila mara. Yaani kwa siku anaweza akapiga hata mara 15. Ah, mimi nakusalimia. Natamani tu kuisikia sauti yako kila muda. Nikamwambia basi sawa. Kwa jinsi alivyokuwa ananisumbua nikamkataa, akazidi kunisumbua, kunisumbua, ikabidi nimkubalie. Nikamwambia basi sawa, mimi nitakupa jibu. Akaniambia jibu gani sasa? Kweli utanikubali au unanikataa? Nataka hilo jibu. Nikamwambia usio na haraka, mimi nitakujibu na jibu sio baya, ni jibu zuri tu ambalo utafurahia. Basi siku zikazidi kwenda. Nakumbuka siku akanitafuta, akaniambia mimi sitaki kukuchezea, mimi nataka nikuoe kabisa uwe mwanamke wangu. Yaani kwa jinsi ulivyo mzuri, sijaona mwanamke yote mjini akufikie wewe. Niambia natamani sana uwe mke wangu, tuwe tuna familia, unizalie watoto wazuri kama ulivyo wewe. Natamani sana na najua nitakupenda. Tutaishi kwa furaha maisha yako yote, tutaishi kwa furaha, kwa amani, kwa upendo wa dhati. Nitakupa kila kitu utakachokihitaji katika maisha yako. Ila tu uwe na mimi, uwe kama mke wangu, mimi nitakuoa, sitokuchezea. Mimi nikamuitikia basi sawa, haina shida. Si unajua tena mahusiano nini, mtu anakuwa karibu na wewe mpaka inafika wakati hata kama ulikuwa una mpango naye, kwa jinsi anavyokuwa karibu, mnachati, mnaongea muda wote, saa yote, basi unaweza ukajiaminisha tu niko mwenyewe, labda kweli ananipenda. Basi mimi nikamshirikisha dada yangu, nikamwambia dada, kuna 1 2 3 nimepata kijana. Ni kijana kweli ni mzuri, handsome, mtanashati, yani ni kijana anayependeza kiufupi. Yaani na kwa jinsi tulivyokuwa tunaongea, tunachati, nini mawasiliano kila mara, na mimi nilijikuta nampenda. Baada ya kumwambia dadangu, dadangu akaniambia sawa mdogo wangu, lakini hapa ni mjini. Asije akawa anasema nakupenda nakupenda nataka nikuoe. Mwisho wa siku akakuchezea, akakuzalisha, akakuacha. Nikamwambia hapana dada, nitakuwa na msimamo, nitahakikisha atanioa ndipo nitamzalia au nitaishi naye. Dadangu akanijibu basi sawa, haina shida. Nakumbuka hiyo siku akanipigia simu. Nikamwambia mimi nataka uje nyumbani, uje ujitambulishe, dadangu akufahamu, mimi naishi na dadangu hapa na dadangu ana mume wake, ni mtu ambaye ameolewa, ana familia yake. Hakusita kijana akaniambia basi sawa, nitakuja kujitambulisha. Kwa kuwa dadangu alikuwa ananipenda tabia yangu, jinsi nilivyo, sina mwenendo mchafu, basi dadangu alikuwa ananishauri kila kitu. Na kuhusu hicho kitu sikutaka kusita kumwambia, nilimwambia. Na yule kijana alipanga siku, akaja akajitambulisha pale. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya furaha sana. Tulipika, tukala, tukapiga stori, tukacheka. Basi ilikuwa ni siku ya furaha sana. Nakumbuka yule kijana alizungumza na dadangu akamwambia naomba utaratibu wote. Labda yani kama ni kila kitu nifanye process zote, nataka nimuoe huyu mdogo wako. Basi dadangu alimwambia ni sawa, mimi ni dada yake tu, lakini kuna wazazi na kuna taratibu zetu, ni mtoto wa kike, kuna mila zetu, lazima tufate mila zetu, na nyie pia kuna mila zenu, lazima mtekeleze mila. Yule kijana alikubali akasema basi sawa, haina shida, nitafanya prosesi zote, ikiwezekana nitafanya kila linalowezekana mpaka nifike nyumbani, nijitambulishe, nitoe posa, mahari. Dadangu akamsisitiza sana, huyu ni mdogo wangu, ni mdogo wangu, na kuomba sana, kama uko tayari kuishi naye, naomba ufuate taratibu zote, msije mkadanganyana, twende tukaishi, mimi nitaenda nyumbani, nitatoa mahari, nitakuoa, mwisho wa siku mnakuta mna familia nyumbani hawatambui. Yule kaka alikubali, akamwambia hamna shida kabisa shemeji, mimi nitafuata taratibu zote, nitafuata taratibu zote. Basi nakumbuka wakaondoka vizuri, tukawasindikiza wakaondoka. Basi siku zikazidi kwenda, tunawasiliana, Yaani tunakutana lakini hatufanyi chochote, tunakutana labda ananunulia chakula, tunakula, tunapiga story, naondoka. Ikafika wakati na mimi nikahitaji kuwa huru. Sikutaka kuondoka yani kimya kimya wala kutengeneza ugomvi ili kwa ajili niondoke, hapana. Mimi nilikaa na dadangu nikamwambia dada, mimi tayari nishafanyaje, nishapata hela, nahitaji kupanga chumba. Dadangu akaniambia basi ni jambo zuri mdogo wangu, kama umefikia hadi hatua ya kutaka kupanga, sio jambo baya, ni jambo zuri, lakini kuwa makini sana. Hapa ni mjini, waongo ni wengi, huwezi kumjua mkweli ni yupi, muongo ni yupi. Kwa hiyo kuwa makini. Basi nikamsikiliza dadangu, akanipa mausia hapo. Siku zikazidi kwenda, kweli nikatafuta chumba, nikapanga. Nikatafuta chumba maeneo ya Bunju A kwa masista pale. Nikapata chumba kizuri tu cha bei nafuu, nikawa naishi pale. Ikafika wakati anakuja kwangu, mimi naenda kwake. Akawa anakuja kwangu, mimi naenda kwake. Yaani tukawa tumezoeana kiufupi. Akaniambia mimi nataka niende kwenu nikajitambulishe. Na kweli hilo swala nilimshirikisha dada, tukapanga. Yeye ni mtu wa Songea. Ni mtu wa Songea. Ni wale watu wa kabila la Wangoni. Basi tulipanga vizuri.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.